Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha al-ahibba wa ayuha al-ikhwa, enyi wapenzi na enyi ndugu, tukiwa tunarudi tena katika darasa zetu na mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu, silsilatu durusi lughati al-arabiyyati lighairi natiqina biha, au ukipenda utasema silsilatu durusi lughati al-arabiyyati linnatiqina bighairiha. Huu ni mfululizo na mfuatano wa lugha ama masomo ya lugha ya Kiarabu kwa wale wasioweza kuitamka lugha ya Kiarabu na kuizungumza. Au huu ni mfululizo na mfuatano wa masomo ya lugha ya Kiarabu kwa wale wenye kuzungumza lugha nyingine, yani kama vile lugha za Kiajemi. Mbele yangu na juzuu ya kwanza ya kitabu cha Durusi Lugha al-Arabiyyah li-Ghairi an-Natiqina biha, kwa jina lingine kinaitwa Arabic Course, ambacho kimeenea sana hasa katika pande za secular, wale wanaosoma elimu za al-ulum al-asriya. Vitabu hivi vikafanyiwa msaada wa kuweza kuwasaidia baadhi ya watu ili tu waweze kuifikia lugha ya Kiarabu japokuwa kwa uchache kwa kiasi fulani. Kwa wewe ambaye ulikuwa uko na mimi katika safari hii ya kuidurus na kuisoma lugha yetu ya Kiarabu, basi nakuomba tena tuendelee na safari yetu katika darsa ya 11. Darsa ya 11, ad-darsul hadi ashara, somo la 11. Ad-darsul hadi ashara, somo la 11. Malengo ya somo la 11. Kwa mujibu wa mwongozo wa kumuongoza mwalimu na mwongozo wa kumuongoza mwanafunzi, lakini pia na angalizo kwa mwalimu kadhalika na mwanafunzi. Somo la 11 linafundisha nini? Somo la 11 linafundisha haya yafuatayo. Kwanza nataka ujue kwamba hadha darsu ikhtibari, hili ni somo la mazoezi. Hili ni somo la ikhtibar, ni somo la kumpa mtihani mwanafunzi. Hadha darsu ikhtibarin, hili ni somo la ikhtibar, hili ni somo la mtihani. Somo la 11 ni somo la mtihani. Wala yatadhammanu mufradatin wa tarakiba jadidatan illa qalila. Somo hili la 11 halidhamini, halikusanyi vocabulary, misamiati wala mipandano ya sentensi mpya. Katika somo hili la 11 halitadhamini wala kukusanya, halitakusanya mufradati na mipandano mipya ya maneno ambayo mipandano mipya ambayo hujaisoma katika masomo 10 yote. Narudia tena, hadha darsu ikhtibari, hili somo la 11 ni somo la mtihani. Wala yatadhammanu mufradatin wa tarakiba jadidatan, wala halikusanyi na kudhamini somo hili maneno na mipandano mipya, maneno yale maneno moja moja. Katika maneno moja moja hutaona maneno mapya, wala katika mpandano wa sentensi hutaona sentensi mpya za maneno, ila qalila, isipokuwa maneno machache sana na sentensi chache sana.
Mithlu, mfano maneno hayo mapya na mpandano hiyo mipya, kama vile mpandano wa neno fihi wa fiha wa uhibbu. Mfano neno fihi lilivyopandana na neno fiha lilivyopandana na uhibbu. Fihi hapo lilipo lina maneno mawili, yamepandana maneno mawili. Kuna fi ambayo ushaisoma katika darasa ya 4, nayo ni harfu jarrin. Alafu kuna huwa ambayo ni dhamir, pia nayo umeshaisoma huwa. Sasa ilipokuja huwa, ilipoungana na fi, huwa ilipoungana na fi ikabidi iwe fihi, sio fi huwa. Kadhalika na fi ilipoungana na ha au ha ambayo ni hiya, hiya ilipoungana na fi haikuwa fi hiya, imekuwa fiha. Kwa hiyo ile hiya imekuwa baada ya kuwa dhamiru, badala ya kuwa dhamiru munfasilun, sasa imekuwa ni dhamiru muttasilun, imeungana na herufi, ndio maana ikaitwa muttasil. Muttasil maana yake ni chenye kuungana, kwa hiyo ishaungana na herufi na muweko wake ikabadilika, lakini mahala ilipokaa ni mahala pa jari, baki na bakia vile vile kuwa ni katika dhamairul jarri, dhamiri za jari. Kwa hiyo dhamiri za jari zinawezekana zinapokuja zimekaa mahala pa kujarishwa kwa sababu ya fi au ya herufi ya jari iliyotangulia nyuma, au inawezekana zikawa hizo dhamairul jarri zimekaa mahala pa mudhafun ilaihi kama darasa iliyopita na namna tulivyoiona. Dhamairul jarri inawezekana ikawa pale ilipokaa imetanguliwa na herufi ya jari. Dhamairul jarri inawezekana hizo dhamiri hapo zilipokaa imetanguliwa na mudhafun nyuma yake. Kwa hiyo katika mpandano mpya wa maneno katika darasa hii ya 11 ni fihi na fiha, lakini pia kuna neno uhibbu, maana yake napenda. Fihi ndani yake, kama kitu ambacho kina sifa ya kiume utasema fihi, ndani ya kitu hicho, ndani yake yeye, kama ni mtu au kama ni kitu, lakini kiwe na sifa ya kiume, hiyo dhamiri inakuwa ni huwa asili yake. Au fiha, dhamiri hiyo inakuwa ni hiya asili yake. Uhibbu, uhibbu napenda, uhibbu, uhibbu abi, nampenda baba yangu, uhibbu ummi, nampenda mama yangu. Darsa hii kwa kumuongoza mwalimu, anachotakiwa mwalimu amuelekeze mwanafunzi kwa kumpa kitabu na asome mwenyewe hii darsa ya 11, asisome mwalimu. Lakini pia ajaribu mwanafunzi kuifahamu darasa hii, kuyafahamu maneno ambayo ashakwisha yasoma huko nyuma. Kisha baada ya hapo mwalimu atamuuliza mwanafunzi maswali mengi ili kutaka uhakika wa upeo wa ufahamu wa mwanafunzi huyo. Narudia tena hapa, darasa hii ya 11 mwalimu anatakiwa mwanafunzi ampe kitabu aisome mwenyewe darasa hii ya 11 yeye mwenyewe. Kadhalika mwanafunzi awe anajaribu ufahamu wake, kuifahamu darasa hii ameifahamu vipi, mwanafunzi mwalimu awe ajue hilo. Lakini pia baada ya hapo mwalimu atamuuliza mwanafunzi maswali mengi yanayofungamana na hii darasa ya 11 ili kutaka uhakika wa upeo wa ufahamu wa mwanafunzi huyo. Kwa mfano ya maswali hayo atakayomuuliza, mfano wake hii ni mifano, hadhihi namadhiju asila, hadhihi namadhiju asilatin, hii ni mifano tu ya maswali hayo. Kwa mfano, aina baituk, aina baituka, madha fi ghurfatika, aina sa'atuka wa qalamuka wa haqibatuka, ghurfatu man amama ghurfatika. Aina baituka, ipo wapi nyumba yako? Ashasoma darasa ya 10 kule, kama kaya kariri yale maswali kayafahamu ataweza kujibu. Aina baituka, ipo wapi nyumba yako? Baiti amama almaktaba, baiti amama na kuendelea. Madha fi ghurfatika, kuna nini katika chumba chako? Kwa hiyo anaweza kusema fi ghurfati, lakini sawa sawa alichokisoma kwenye darasa ya 11 pia akitumie, sema fiha, atasema fiha daftarun wa qalamun wa kadha. Aina sa'atuka wa qalamuka wa haqibatuka. Kwa hiyo hapo atasema hiya, kwa sababu saa, qalam na haqiba, atasema hiya, sio huwa. Ameuliziwa vitu vyote hivyo, na tumesema katika vitu vikishakuwa vingi tutatumia dhamiri za kike au ismu ishara za kike, kama atakuwa mtu anakumbuka kisawasawa.
Ghurfatuka amama ghurfatuka au ghurfatu man amama ghurfatika, ghurfatu man amama ghurfatika, ni chumba cha nani kipo mbele ya chumba chako. Kwa hiyo anatakiwa aeleze na ajibu kwa ustadi mzuri kabisa. Kisha baada ya hapo mwalimu, thumma yashrahu alkalimati aljadidata thalatha, kisha mwalimu atayafafanua na kuyaweka wazi maneno matatu, nayo ni fihi na fiha na uhibbu, ambayo ndio imekuwa ni mapya katika somo la 11. Kwa hiyo somo la 11 linakuwa ni imtidadun lidarsi sabiqi, inakuwa ni kama ni muendelezo wa somo lililotangulia na masomo mengine huko nyuma. Pia mwalimu asisahau kumkumbusha mwanafunzi na kumwambia waradat fi tamrini kalimatun mansubatun liawwali marra, yamekuja katika mazoezi ama katika zoezi. Waradat fi tamrini, yamekuja katika au limekuja katika, yamekuja katika zoezi maneno yaliyokuwa yenye nasbu, yamenasibishwa kwa maana yametiwa fatha. Liawwal marra, kwa mara ya kwanza kabisa, hayana dhamma wala hayana kasra, yana fatha. Liawwal marra, kwa mara ya kwanza. Wa amma fi uhibbu abi wa ummi wa akhi wa ukhti, ama katika maneno haya uhibbu abi wa ummi wa akhi wa ukhti, fala tadhharu alamatu nasbi, hakuna alama ya nasbi. Tumesema alama ya nasbi ni nini? Fathatun, kwamba maneno neno ukiliona lina fatha ujue hilo neno ni mansuba, hilo neno ni mansuba. Watadhharu fi uhibbu Allah, na inadhihiri ile fatha katika uhibbu Allah au uhibbu nabiyya sallallahu alayhi wasallam au uhibbu lughata al-arabiyya, inadhihiri pale ile fatha. Kwa mwalimu anatakiwa aseme hayo. Kwa hiyo katika mfano wa uhibbu abi, aseme uhibbu abiya, uhibbu ummiya, uhibbu akhiya, uhibbu ukhtiya, asije akasema hivyo pale fataha haidhihiri kama inavyodhihiri katika uhibbu lughata al-arabiyyata, uhibbu Muhammadan, uhibbu Allah. Tofauti na tofauti yake si mahala pake kuitaja kwa sasa. Wahaka amthilatan ukhra lilismi almansubi bifathatin dhahiratin dhahira, anasema hebu chukua mifano mingine kwa jina ambalo limenasibishwa kwa fatha iliyodhihiri. Kwa mfano uhibbu aljami'ata alislamiyata, mfano uhibbu makkata, mfano uhibbu almadinata an-nabawiyata, mfano uhibbu alislama, mfano uhibbu alqur'ana, mfano uhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mfano uhibbu kitaballahi, mfano uhibbu lughata alqur'ani, mfano yataallamu at-talibu tuhibbu aidan. Mwanafunzi pia atajifundisha neno tuhibbu, sio uhibbu tu. Uhibbu maana yake napenda, tuhibbu maana yake unapenda. Kwa hiyo hapa atajifundisha na tuhibbu pia. Yasalu at-tullabu ba'dhuhum ba'dha, wanafunzi yasalu at-tullabu, watauliza wanafunzi ba'dhum ba'dha, wataulizana wao kwa wao kwa kusema atuhibbu llaha, unampenda Allah? Atajibu naam, uhibbu llaha, nampenda Allah. Atuhibbu rasula, nampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Atuhibbu al-lughata al-arabiyyata, atuhibbu makkata, atuhibbu al-qur'ana, atuhibbu madinata rasuli sallallahu alayhi wasallam, atuhibbu lughataka, naam uhibbu lughati. Atuhibbu baladaka, naam uhibbu baladi. Atuhibbu ummak, naam uhibbu ummi. Atuhibbu ukhtak, naam uhibbu ukhti. Atuhibbu abak, naam uhibbu abi. Atuhibbu akhak, naam uhibbu akhi, uhibbu akhi. Atuhibbu abak, ambayo ni ile ilikuwa ni abuka. Kwa mahala parafa pa dhamma inakuwa ni abuka, kwa sababu ishakuwa mudhafu utasema abuka, abaka, abaka, abika, abika. Kwa hiyo inategemea akhuka, akhuka, akhaka, akhaka, akhika, akhika. Sasa hutasema abuka, abaka, abaka, abika, wala akhuka, akhaka, akhika, kwa sababu imeshakuwa ni mudhafu. Kwa hiyo inatakiwa Herufi nyingine iongezeke pale, wau au alif au ya. Tutakuja kuyaona haya katika darasa zitazokuja huko mbeleni insha Allahul Karim, utakapokuwa unayasoma majina yanayoitwa al-asmaul khamsa, majina matano yenye hukumu mbalimbali. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khairan.